FM kando na join na sisi. Nimeona message ya mshikaji wetu anaitwa Palvin anasema da, waziri wa vijana angekuwepo studio, mimi nilikuwa na swali langu akaliuliza. Mzalendo ni mtu wa kuitunza na kuipenda nchi yake. Je, wale wenye uraia wa nchi mbili sasa hapo wanakuwa mzalendo hasa katika nchi gani? Maana yupo kwenye nchi mbili, anatambulika na nchi mbili. Lakini sasa si unakuwa tu mzalendo huko na huko.
Sasa si unabidi utii sheria.
Kwa sababu mzalendo sio kwamba ikogo moja, kwamba ukitumia huko imeisha.
Unakuwa mzalendo kwa sababu unatii sheria.
Hicho ndo ambacho nakielewa. Palvin, si tuko tu sawa. Kwa maana kwamba yani ukimpenda huyu hapa Mariamu afu kaja ukampenda na Amina, eti kwamba utakuwa anyway, huo sio mfano mzuri, lakini wewe unaweza kuwa mzalendo
Sio mzalendo.
Kwani
kwenye kila kitu.
Mfano inafanana.
una mifano mingine kaka?
Nilikuwa najaribu kuangalia.
Mfano.
Kennedy tangu lini akawa na mfano mwingine? Mfano ndio hiyo hiyo. Endeleza tu kwa mfano Mina, Mariam.
Kwa ukimpenda Mariam baadaye ukaachana naye ukaenda kwa Amina, upendo ni ule ule.
Ndio. Au kawapenda wote wawili kwa mpigo.
Uraia pacha haimaanishi kwamba utachukia nchi moja ama utaheshimu nchi moja nyingine usiheshimu.
Ndio maana umeamua kuchukua.
Ndio maana umekuruhusu pia kwamba bana utakuwa mzalendo, utaipenda fresh wanatekati.
Yes. Na uzalendo unajua ni lazima.
Shachanganya. Yaani maana tulikuwa tunaongelea uzalendo, alipoingiza madem tukachanganya.
Kinyume cha kutokuwa na
Mimi mpaka sasa hivi.
Our brother Placid, afisa kutokea BASATA, karibu sana kwenye XXL.
Asante sana. Yeah.
Placid, afisa wa nini Placid?
Yeah, mi ni afisa sanaa na niko sehemu ya muziki.
Afisa sanaa.
Yeah.
Okay.
Eneo lako kabisa.
Thank you very much.
Yeah.
Karibu sana.
Kwa kumbe.
Yeah.
Placid, nini umetuletea leo kwenye XXL?
Okay, kwanza nimewaletea shindano letu moja linaitwa BASATA Rising Star Award.
Nice.
Yeah, ambayo ni initiative ya BASATA kuendelea kusapoti wasanii wanaochipukia, upcoming artist. Na tunafanya kila mwezi, tulizindua tarehe 27 mwezi Februari tukaanza na wasanii wakawasilisha nyimbo BASATA, then taratibu zingine zikafuata kama mchujo, mpaka watu wakapiga kura.
Yeah.
Mwezi wa tatu tukapata mshindi anaitwa Tunu Halisi.
Okay.
Na Aprili ikaendelea tena, pia tukapata mshindi, anaitwa Diamani, tumetoka kumtangaza jana.
Okay.
Okay.
Yeah.
Nice.
Safi sana.
Kwa hiyo watu wanashiriki vipi wasanii?
Okay, yeah, kushiriki ni kwanza, shati la kwanza lazima uwe umesajiliwa na BASATA. Alafu then unaingia kwenye mfumo wa BASATA wa tuzo unaitwa unaingia awards.basata.go, awards@basata.go.tz.
Okay.
Kwa utaingia humo ukiwa na namba yako ya usajili, mfumo utakuelekeza kitu cha kufanya, na kama una changamoto kuna namba za kupiga pale kwenye mfumo. Kwa msanii unakuwa free tu
Okay.
Kwa hiyo lazima uwe umesha rekodi kazi ili uweze kuzishare.
kuomba. Yeah, ni lazima uwe umerekodi kwa sababu mle ndani una attach link ya.
Okay.
Kuna reward gani kwa mshindi?
Okay, mshindi kuna package anaipata, na package yenyewe imelenga kumwendeleza upcoming artist. Ya kwanza ni kurekodi kwenye studio kubwa nyimbo tatu.
Okay.
Wimbo mmoja unakuwa nyimbo mbili ni zake binafsi, mmoja ambao unahamasisha AFCON ambayo tunaielekea 2027.
That's real.
Na hii ni kwa sababu ya kufikiria kwamba tuendelee kuwapa wasanii chipukizi pia nafasi, zinapokuja nafasi za kuperform basi wanakuwa tayari wameshaandaa hizo nyimbo.
Okay.
Kitu kingine anatengenezewa EPK inaitwa Electronic Press Kit, ni kama portfolio ya msanii, then anapata fedha taslim, lakini pia anapata nafasi ya kuja kwenye vyombo vya habari kama hivi kutangaza kazi zake. Yeah.
Okay.
Noma sana.
Noma sana.
Media tour.
Tumepiga noma sana pamoja.
Fedha taslim bei gani?
Kwa sasa ni milioni 1.
Milioni
Ni nyingi.
Wana
1 ni
Yeah.
kitita,
Na
nyingi, ni nyingi,
kitita.
of course kwa hiyo package pia ya vitu anavyovipata ni inaridhisha kidogo.
yes, ndogo.
Yeah.
At the end of the day, kama ni msanii ndo kwanza unaanza anza, umebahatisha kistudio nyumbani, mtaani au sehemu yoyote, ukarekodi ngoma hata moja ukaishare hapo kupitia hiyo platform and then ukashinda, ukipata milioni 1 inakusaidia kabisa kuanza career, pamoja na chance ya kurekodi ngoma tatu kwenye studio kubwa.
Yeah.
Yeah.
Yaani hiyo inakumuvuzisha kabisa kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ni kitu. Ni kitu.
So tuko na afisa wa BASATA ambaye wa sanaa, actually especially
Wa sanaa.
Yeah, sehemu ya muziki, yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingi, sehemu ya muziki.
Yeah.
Naomba nirejee post ambayo mliposti. Ni kama wiki au siku kadhaa nyuma, yeah?
Okay, sawa. Yeah, sure.
Aya, hii ni barua taarifa kwa vyombo vya habari ina yahusu kutumia kazi za sanaa kwa kuzingatia sheria na kanuni za BASATA.
Ndio. Yeah.
Kwa mujibu wa kanuni ya 26 kifungu cha kwanza ya kanuni ya Baraza la Sanaa Taifa ya BASATA ya mwaka 2018 inaweka masharti kuwa vyombo vya habari haviruhusiwi kupokea wala kurusha kazi za sanaa ambazo hazitakuwa na ithibati ya maadili kutoka BASATA, isipokuwa kazi za filamu ambazo zinasimamiwa na taasisi nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kanuni ya 26 kifungu cha kwanza na cha pili na cha tatu inaweka masharti kwa vyombo vyote vya habari kutopokea wala kurusha kazi za sanaa ambazo hazitakuwa na ithibati ya maadili kutoka BASATA.
Yeah.
Mtu yoyote atakayekiuka masharti na kanuni atakuwa anafanya kosa, na iwapo atatiwa hatiani atatozwa adhabu ya faini isiyopungua shilingi milioni 1 na au isiyozidi shilingi milioni 3. Nadhani itategemeana na kosa linavyoenda, sivyo?
Yeah. Yeah.
Hivyo BASATA inatoa rai kwa wamiliki wote wa vyombo vya habari kuzingatia masharti yaliyowekwa na kanuni, ikiwa pamoja na kufanya kazi na wasanii na wadau wa sanaa waliosajiliwa na kuwa na vibali hai vya kufanya kazi za sanaa.
Ndio.
Okay.
Kwa ufafanuzi iko mawasiliano pale na vitu kama hivyo.
Ithibati ya maadili ni nini?
Okay. Moja kati ya kazi ambazo tunafanya Baraza la Sanaa la Taifa ni pamoja na kusimamia maadili hasa kwenye kazi za sanaa. Ukizungumzia sanaa tuna muziki, tuna sanaa za ufundi, lakini pia tuna sanaa za maonesho ambazo zinasimamiwa na BASATA. Maadili ni mwenendo mzuri wa mtu katika jamii, si ndio? Sasa kwenye kazi ya muziki kuna vitu vya kuangalia, mfano kazi ya sanaa isiyo na upotoshaji, isiyo inachochea ghasia. Kuna vitu vimeainishwa kwenye kanuni vya kimaadili. Sasa kwa upande wa wetu muziki tunafanya kitu kinaitwa vetting au kuhakiki kazi hizo ambazo wasanii wanazitoa, na tunaziangalia ili kuepuka hizi kazi za maadili, kwamba wasanii yani labda unahamasisha ujumbe fulani au lugha chafu zisiwepo, tuzipitie alafu then tunaipa ithibati. Sasa kwenye ithibati kuna sehemu kadhaa, kuna kazi ambazo zinasikilizwa na watu wote, daraja la kusikilizwa na watu wote. Kuna ambazo zinasikilizwa, haziruhusiwi kusikilizwa na watu chini ya umri wa miaka 18. Lakini kuna kazi ambazo zinasikilizwa na watu wa umri wa miaka labda 16 kidogo, ambao wameshaanza kufika ujana.
Kubalehe.
Yeah. Lakini pia kuna kazi ambazo hazitakiwi kabisa kusikilizwa na jamii, ambazo unakuta zimefika daraja linaitwa daraja X, ambao haitakiwi kusikilizwa hata mhusika mwenyewe aliyetunga hatakiwi kusikiliza hiyo kazi.
Okay.
Haiwezekani. Sasa si kazi yangu ya sanaa jamani.
Lakini sasa unaposikiliza baki unaathiri na mtu mwingine ambaye atasikiliza pembeni, na ujumbe unaweza usiwe na
Unataka
Unaathiri bajeti
maadili.
kusema kwamba sasa
Yeah.
yako pia.
hivi kila wimbo kabla hujatoka lazima upite BASATA ukasikilizwe upewe ithibati ya maadili?
Ndio. Of course kwa upande wa kanuni unahitaji hivyo kwamba kila kazi ambayo inatolewa basi ipite BASATA. Lakini kuna initiative pia ilifanyika ya kutengeneza mwongozo wa maadili ambao mwongozo ule ulitengenezwa kwa ajili ya wasanii wenyewe kujichunguza, kuangalia kazi zao. Mle ndani mwongozo umeweka vipengele ambavyo msanii anatakiwa kuviangalia kazi, yani ajiassess mwenyewe aone kwamba sasa hii kazi inafaa kwenda kwa walaji. Kwa yeah.
So ni lazima kupita BASATA kupata ithibati? Maana mmesema sasa kama mfano media isicheze wimbo ambao hujapita BASATA kupata ithibati.
Kupata ithibati.
Which means kwamba uje kwetu mtu msanii akija music department aje na barua ama kitu kiidhinisho chochote kinachoonyesha mimi nilipita BASATA kabla ya kutoa ngoma nikagongewa muhuri kwamba naruhusiwa kuitoa.
Iende.
Is that what it is?
Okay, nahisi kwa experience kwa sasa kinachofanyika labda nijibu hivyo kwamba tunahakiki nyimbo, lakini tunafanya kwa karibu na TCRA kwamba kila baada ya mwezi tunatuma hizo playlist ya hizo nyimbo kwamba wimbo fulani umepewa daraja fulani, wimbo fulani umepewa daraja fulani, na nahisi pia nyie mnafanya
Playlist ya umekidhi.
So mna
karibu na TCRA.
Kwa hizo playlist zinavotumwa, samahani, playlist zinavotumwa inakuwa ni msanii alileta BASATA mkasikiliza, au wimbo uliachiwa na msanii BASATA wakachagua kusikiliza na
Yeah. Okay, baada ya kuja na initiative ya mwongozo wa maadili, sasa kwa sababu tulisharuhusu wasanii kujiassess wenyewe kupitia mwongozo, sisi tunachofanya ni kuna ambazo zinaletwa kwa sasa, kuna ambazo pia tunaziangalia kwenye digital platforms, tunazipitia, tunazihakiki
Yeah.
wenyewe.
ya wenyewe, alafu then tunatuma kwa mwezi huu tumehakiki nyimbo kadhaa na tumeona kadhaa ziko na daraja hili, kadhaa ziko na daraja hili, yeah, na ambazo pia hazitakiwi kuchezwa zinaangaliwa pia.
Okay.
Lakini pia kwa wale ambao wanakutana na changamoto za kimaadili tunawaita. Kuna zile ambazo unaweza tu kumshauri, unajua inaweza ikawa mtu hajapata elimu, kwa hiyo tunampa elimu bana, hiki unachokifanya kinatengeneza reputation yako baadaye. Inaweza ikawa leo unafanya kwa sababu ni kijana, lakini baadaye vizazi vitakuona na ushakuwa mzee sasa, unatakiwa utoe maneno ya busara.
Mzee mkubafu ndo huyu bwana.
Like,
Kwa ile
Dude lako ndo.
yeah, so tunatoa elimu pia, tunawaita, tunazungumza nao, and most of the time ukiona msanii ameitwa, mara nyingi kitu cha kwanza ni kumpa elimu na kumshauri, alafu then after that sasa akishindwa kuendana na hicho ndo
ndio.
Mnampa adhabu.
unakutana labda mtu amepigwa faini na nini hiyo.
Kwa ile andiko, hili andiko ambalo limepostiwa linamaanisha kwamba, je, hichi ndo ambacho mnamaanisha? Jaribu kuelewa kwa faida ya anayesikiliza kwamba media zisicheze ngoma yoyote mpaka itokee TCRA, kwa sababu huwa mnatuma list ya playlist.
Au BASATA
BASATA huwa mnatuma playlist, tunasema TCRA mnafanya kazi kwa karibu. Kwa hiyo inatakiwa media sasa hivi ili ijue kwamba huyu ana ithibati ya maadili, atoe mziki wapi, yani nikauchukue wapi ndo nijue huu unaruhusiwa kupigwa.
Sasa nahisi ni hili hapa ni nahisi limekaa kwenye taasisi mbili tofauti. Kwa upande wetu BASATA ni kwamba tunazivet, lakini sasa upande wa TCRA sijajua wao wanafanyaje na media wana operate vipi na hizi content zinafikiaje walaji.
na media
Lakini nahisi over time what I see ni kwamba ile ilikuwa ni reminder ya kanuni tu ambayo watu wengi walikuwa
wana
Ni kukumbushana.
hawaijui, kukumbushana katika utekelezaji bana, kuna hiki hapa.
Yeah.
Na kikubwa pia zaidi ni kama msanii amejisajili BASATA, which means kwamba tayari anauelewa juu ya sheria na kanuni ambazo zinamuongoza kwenye kutoa kazi yake ya sanaa.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Na matunda ya kujisajili unaweza kupata hiyo kit
Yeah.
Of course, kuangalia.
kuona maelekezo.
Na haya yote yamesababishwa na Halima Pembe huyu.
Ni kweli, lakini ala
Yule Halima Pembe yule.
Hapana, hapana, Sudi, hapana.
na mabembe huyo.
Mimi nakataa. Kwa sababu hii kanuni ni ya mwaka 2018, hii sheria sio ya
Au?
Yeah.
mwaka 2018.
Yeah.
Kwa hiyo
Lakini kukaziwa kwake au?
Ya muda, ya muda.
Although to be honest, mimi niseme tu nahisi tunahitaji conversation kubwa zaidi na BASATA.
Yeah, kabisa.
Sio tu na wewe bali wengi zaidi, timu nzima.
Na timu nzima, kuna timu ya wanasheria pia,
Yes.
Sawa.
kuna timu ya watu wa habari, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi tunaweza tukapata kitu kizuri kwa kukaa pamoja.
Lakini pia nilicho develop ni kwamba hii system ni matamanio.
Yeah.
Yaani ni matamanio.
Kiuhalisia
No, sio kwamba kiuhalisia haiwezekani, lakini bado naamini haijatengenezewa formula ya kuwezekana kwa wakati huu in real time. Kwa hiyo naamini kwamba ni kanuni ambazo labda tunapambana kuzifikia, kwa sababu kama ambavyo umemsikiliza, hatuna system exact ya kufikisha.
Kwamba ukitaka kutoa wimbo wako mpya una udampu hapa.
Lakini yes, lakini pia wasanii ni wengi Tanzania. BASATA bado haina staff wa kutosha wa kusikiliza ngoma ya kila msanii aliyepo Tanzania.
Hivi basi mfumo
Yes.
Hicho kitu hakipo, kwa
Yeah.
au mfumo.
sababu kuna msanii mwingine yuko Mbeya, umeelewa?
I understand.
Na pia je, anawezaje amejisajili pengine BASATA online, unaweza kujisajili, si ndio?
Yeah, sure.
So yuko Sumbawanga amejisajili zake online, lakini BASATA wa huku, staff wa BASATA hawezi kukaa kama amemsikiliza yule wa Sumbawanga. Kwa hiyo nahisi bado
Kuna afisa Afisa sanaa wa kule Atadili na hiyo kazi.
Wa kule. Yes, lakini wewe afisa sanaa wa kule kama ni mmoja hana uwezo wa kusikiliza wasanii wote wa kule.
Na
What I'm saying is staff bado hawako wa kutosha pia
Wakata zote.
Yeah.
kuendana na kasi ambayo ipo ya jinsi wasanii wanavyoibuka kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba ni smart kuwa na system ya kuwaza maadili, na Tanzania inahitaji hicho kitu.
Lakini
Lakini naamini wote labda wasanii na BASATA na sisi wadau tunafanyia kazi kwenda kwenye goals kwa pamoja, ndo kama hizo kwamba baadaye itakuwa kwamba kitu fulani vyote vimefuata maadili, vimeenda hivi.
Kama hiyo.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi we're not, system haijanyooka bado
Plus
Yeah.
kuleta hivi.
nilikuwa nawaza kitu, umezungumza vizuri.
Yeah.
Hii ni ina apply kwa nyimbo za Tanzania tu, wasanii wa Tanzania, sio?
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nawaza Drake hapa, Drake adondosha tinga lake ili hapa.
Iceman hii hapa imetoka
Sasa
Michael Jackson.
Yeah.
na mimi nilisema haya mambo ya ithibati, ndugu zangu wasanii, ilikuwa ni swala la muda tu. Tuko pamoja kaka.
kwamba tumefikiwa.
Ithibati inafika kila pahali kaka. Sema ni kitu kizuri kama alivyosema Mina, maadili ni kitu cha kuangalia sana.
Yeah.
Yeah, sure.
Kuna ngoma huwezi kuzicheza mbele za watu wazima.
Yeah, kabisa.
Yaani unajiona kama aka nimekuwa kijogo fulani. Kuna ngoma ikipigwa kama unabadilisha mtazamo, bana naona kama XXL hapa nafikiri tungesikiza jahazi, kumbe jahazi hata muda wa jahazi hujafika.
Yeah.
Niambie master.
Huyu ni mwakilishi wa music departments za Tanzania.
ODG wa Music Department.
Okay.
Yeah, sure.
Bana.
Ana swali.
Hapa nimemsikiliza maelezo yake kwamba nyinyi mnapeleka nyimbo TCRA ambazo mmeshazithibitisha, yes, baada ya mwezi mmoja.
Yeah, sure. Yeah, zimeshapewa ithibati. Yeah, kila baada ya mwezi mmoja.
Sasa haimuathiri msanii ambaye ametoa ngoma leo, nyie mkae nayo almost siku 30, afu ndo mwapelekee TCRA.
Yeah.
Ongelea kwenye mic ODG usika kwamba.
Hapo umenisikia?
Alafu ndo mwapelekee TCRA.
Yes, ndo mwapelekee TCRA
Hold on.
Yaani kama wimbo una matusi usharuka hewani mwezi mzima, kwa sababu umesikia wao
Kama nimekuelewa. Ndio nasema
Yeah.
wanapeleka ripoti yao kwa
sio
baada ya mwezi.
mwezi, kila
Yes.
kwamba wanazuia wimbo hautoki.
mwezi.
Kama nimeelewa vizuri Placid, si ndio?
Yeah. Yeah, sure.
BASATA wazuii wimbo hautoki. Sio kwamba eti wimbo usitoke.
ODG hajasema kwamba eti wanazuia wimbo hautoki, no. ODG swali lake anasema kwamba BASATA wanapeleka kwa mwezi, kwamba ngoma ambazo
Yeye kaza mwezi. Playlist.
Mwezi kwa mwezi, yes.
tumezisikiza mwezi huu tunaziruhusu sawa, lakini kwa mwezi we kama unavyojua kama ni hit song ndani ya mwezi ishahiti tayari.
Walete kati.
Kwa hiyo anachouliza ODG, je, haimuathiri hiyo time delay hapo, haimuathiri msanii? Lakini pia kama huo wimbo ulikuwa una matusi, umeshaenda hewani mwezi, baada ya mwezi nyinyi ndo mmepeleka ripoti TCRA kwamba huu hauruhusiwi kupigwa, hauna athari yoyote?
Of course, niseme kwamba kwanza hoja ambayo imetoka ni hoja nzuri sana kwa kufikiria upande wa muda na nini, lakini nahisi sasa ndo vitu ambavyo maoni ambayo yanahitajika kufanyia maboresho, na kama ambavyo amesema dada Mina
That's the question.
Mimi okay.
hapa kwamba we still need time kwenye ku implement hicho kitu,
Kulijenga ili pamoja.
Bado tupo kwenye implementation.
lakini kwa kile ambacho tunakiweza sasa ambacho kinafanyika ndo hicho cha tufanye monthly basis then tunapeleka TCRA.
Yes. Ambacho kina, yeah.
La.
Na nahisi kikanuni tungetamani zaidi tuzisikilize kwanza alafu zipewe ithibati ili msanii awe free anavyoipeleka kwenye nani.
Lakini bado system haiko tayari kwa hilo.
Yeah. Yeah.
Na mimi nadhani nitoe rai tu kwa BASATA, si kwa ubaya.
Mimi kwa maoni.
Kuna namna nzuri ya kuzungumza.
Ndio.
Sometimes kwetu sisi umeona sisi ulivyoelezea Placid umeongea vizuri sana.
Yeah, sure.
Lakini kutokana na ile announcement inaleta taharuki.
Yeah.
Yes.
Inatisha.
Kwa sababu hiyo announcement mtu unavyoona kwamba media msicheze mpaka imekaa hivyo.
Yeah.
It could rather be umeona, na BASATA ni baraza la sanaa. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye mambo ya creativity wao ndio noma kabisa.
Yeah, sure.
Announcement inaweza ikaja kwenye njia ya kwamba tumeanza kujifunza kufanya hivi, tumeanza kwenda hivi, na tunawakaribisha wasanii wajiunge na sisi ili mwisho wa siku twende hivi.
Mjiungaji mkiambiwa politely
Rather than we mkome kuanzia leo. Unaona ile kidogo inatushtua.
Mjiungaji bana.
Inatushtua.
Mi kwa kujazia maoni,
ODG.
labda kwa maoni yangu, labda mngetengeneza website Mmesema kuna taasisi mbili, BASATA na TCRA, ambazo
Yeah. Yeah.
Website ipo.
mnashirikiana. No, website kwa ajili ya kuupload ngoma ambazo wao watakuwa yes, yani wameshazithibitisha ndo wanazi-upload kule ili watu wanaotumia sasa, sisi tunakuja kuzitumia kwenye media iwe rahisi na twende na muda ili tuweze kuzipata kwa wakati.
Zinatarajia kutoka.
Kwa hiyo kama ni nyimbo mmethibitisha leo, I mean mmezipitisha leo labda tatu, mna upload kwenye website ambayo tayari nyie mmeshaitengeneza, ili watu sisi ambao tunazitumia hizo nyimbo kwenye media tuache kuzichukua kule ambapo tunachukuaga, tuende kwenye ile website tuchague, tukifika kule kwa kila kilichopo kule tunaona hichi, yes, hichi tayari kiko sawa.
Unachagua klasi yako.
Kwa hiyo mtu akishakichukua kule, maana sisi tunathibitisha kwamba ni kitu clean kuliko hiyo process kwamba mwezi nini na nini.
Sema uwezi amini, naona kazi kinoma.
Na kwa upload unajua inabidi wakubaliane na distributors.
Yani plus mi naona ni kazi kinoma. James utanisaidia. Mi naona ni kazi kubwa sana kwa sababu hiyo department ni watu watakuwa wanakula headphone mwamwi.
Sikia sasa, time ishaenda.
Kwa nini AI? Najua Amplify anafuata.
Time ishaenda. Cha msingi tume develop kwamba bado yanahitaji kupangwa haya mambo.
Najua Amplify anafuata. Ila mimi naona opportunity kwa watu wanaotengeneza mifumo na kwenye mambo ya AI kuna opportunity, mtu anaweza kutengeneza mfumo wa kudetect hizi ngoma.
Ni Halima amesamehewa au imekuwaje?
Kwa hiyo AI inafundishwa madaraja ya wimbo.
Yeah.
Sasa shida ni moja, lugha inayotumika kwenye sanaa ni tofauti. Inawezekana wewe ukasema mgongo, ila mgongo huku inavyopelekwa, afsa umeisha. Afsa umeisha. Yaani daraja lako liko B, sijui che, unapelekwa X kabisa kule. Yaani hata wewe mwenyewe mwenye wimbo hutaki kuusikiliza. Si unanielewa hapo?
Kazi ya sanaa
Ndio nasema kazi ya sanaa kidogo ni ngumu sana. Sijui ila
Na hata kudeal na hivi vitu vya maadili ni ngumu sana kwa dunia ya sasa, kwa sababu inaweza ikawa wewe unamfikiria artist.
big time.
Sasa hivi kuna mtu ambaye haelewi chochote kuhusu sanaa, anaingia na AI anatengeneza wimbo, ameuupload, sio msanii ajue ABC za sanaa.
YouTube
Kwa hiyo ni challenge bado, tunapata changamoto and I think tutafika, yeah.
Mtoka mmechoka sana.
Halima vipi, mmemsamehe?
Placid, asante sana.
Yeah, ni jambo la kisheria na hisi ni waachie wanasheria, wao ndo wataweza kujibu vizuri.
Utaingilia sana. Okay.
Yeah.
Mwanaharakati. Mwanaharakati Sudi Brown. Bana James, unaturuhusu tuondoke, tunaondokaje?
Yo.
Leo tuko na game leo usiku.
Of course, Arsenal na Atletico de Madrid, bonge moja la mechi leo baadaye, na tutakuja kulichambua vizuri kesho.
Nakubali.
Jitahidi simu isizime. Mambo ni mengi leo usiku.
Au vipi?
Bwana Placid, asante sana kwa time yako.
Shukran sana.
Bless up. Amplify coming up next.